Katika changamoto usiwe changamoto. Na Mungu alimuona Musa amekutana na changamoto, Musa naye akawa changamoto. Yeye ni leader, amekutana na bahari ya Shamu na yeye ameanza kulia. Wana wa Israeli wanalia na yeye analia. Mungu akamwambia, we, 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 we. Tulia. Usinilili. Mbona unanililia Musa? Why are you crying? Are you here just to cry? Wewe ni leader. Are you leader? Wewe ni kiongozi. Watu wanalia na wewe unalia. Moses, Musa, katika changamoto usiwe changamoto. Keep quiet, futa machozi. Inua fimbo yako, kwa sababu uwezo ulikuwa kwenye mikono yake. Lakini ukisha lose tabasamu, hutakumbuka hata kama una fimbo. Utabaki ati, no, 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 no. Smile again. Smile again. Smile again. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Nuru za uso wa Bwana. Sasa Mungu akamwambia Musa, kama umekutana na hii changamoto, wewe mwenyewe usiwe changamoto. Lazima uhakikishe kwamba katika changamoto hii unatatua tatizo. Huwezi kukutana na changamoto na wewe ukawa changamoto. Akamwambia, inua fimbo yako, nyosha juu ya fimbo ya bahari, nyosha kwenye bahari, na hayo maji yatagawanyika. Kwa nini akumwambia ongeza machozi yadondoke kwenye maji yachanganyikane na maji ya bahari, labda yatagawanyika? No, alimwambia kwanza stop crying, no more crying, no more crying. Hakuna ruhusa ya kuendelea kulia tena. Tulia kwanza, alafu tatua tatizo. Smile again. Na mimi nasimama hapa ninatangaza kwenye madhabahu hii, no more crying in the name of Jesus. No more weeping. Hakuna kilio tena, hakuna maombolezo tena, hakuna msiba tena. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanavunja matanga pamoja nami asubuhi ya leo? Ulivyoomboleza yatosha, ulivyolia yatosha, ulivyokata tamaa yatosha, ulivyodhalilika yatosha. Smile again in the name of Jesus. Where are you? Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa? Wangeinua mikono yao na wangempigia Jehova vigelegele. Hallelujah. Stop crying.